Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, washama askofu, ndugu zangu wapendwa, mapadre, watawa, waamini na wageni wetu wote. Nina kazi mbili. Moja ni kusoma au kuwasilisha salamu za matashi mema kwa mshangwela wetu Baba Askofu Msaidizi Methodius Kilaini, na pili ni kuwakaribisha au kuwaalika maaskofu wampe mkono wa pongezi ndugu yetu mpendwa Baba Askofu Methodius Kilaini. Katika salamu nilizo nazo, ya kwanza ni salamu kutoka kwa Baba Mtakatifu. Salamu hizo zimeandikwa kwa lugha ya Kilatini. Nitamwomba padri asome kwa Kilatini, alafu mimi nitasoma tafsiri yake ya Kiswahili kwa kifupi. Kisha hizo salamu ndipo nitasoma kwa ufupi salamu nyingine zinazofuata.
Venerabili Fratri Metodio Kilaini, Episcopo titulo Tamalumensi atque Auxiliari Bukobensi, Aureum ordinationis presbyteralis jubileum celebranti nativa diocesi Bucobensi recepte. Fraternam nostram spiritualem proximitatem significamus, assiduitatem ac diligentiam in officiis exercendis, atque opera pastoralia apostolicamque eius solicitudinem gregis recordantes, et congrua adeo presidia pro eo exposcentes, quidum optima quenque ominamu. Apostolicam nostram benedictionem ei, eiusque propinquis libentes impetimur, preces pro nostro ministerio Petrino expostulantes. Datum Rome Laterani die 32 mensis Februari anno 2022, Franciscus.
Asante padri kwa tafsiri, kwa kuwasilisha ujumbe kama ulivyoandikwa, na tafsiri yake ni hii. Mpendwa sana kaka yetu Methodius Kilaini, mwenye jimbo la Tamalumensi na askofu msaidizi wa jimbo la Bukoba. Wakati unapoadhimisha jubilei yako ya dhahabu ya kupewa daraja takatifu la upadre katika jimbo lako la kuzaliwa la Bukoba, wewe ndugu yetu wa karibu na wa pekee katika utumishi mtakatifu, umejitoa bila kujibakiza kumtumikia Mungu katika daraja takatifu la upadre na uaskofu. Umefanya utume huu wa kichungaji kwa juhudi kubwa kama waamini wanavyoshuhudia. Tunakuombea ulinzi wa Mungu daima, na sisi tunakutakia kila laheri na tunakupatia baraka zetu za kitume. Kwa hayo yote uendeleze kazi ya utume wa ukombozi. Imetolewa kwenye kiti cha kitume cha Mtakatifu Petro Roma, kwenye Bazilika la Laterano tarehe 28 Februari katika mwaka wa Bwana 2022. Papa Francisco.